Kinaeleza pale. Kwa hivyo kuwa mwangalifu sana, sema mengi lakini kwa maneno machache katika hadithi fupi. Na kumbuka, ubunifu ni muhimu sana, kwa sababu hii ni kazi ya kisanaa. Kazi ya kisanaa lazima utumie tamathali za usemi, lazima utumie semi, lazima utumie mbinu za lugha. Na nazungumza tu hivi nikitarajia kuwa wengi mnaelewa tamathali za semi ni zipi. Kwa mfano kama tasbihi, istiari, sitiari, ritifaa na kadhalika. Ninapozungumzia mbinu za kisanaa, nazungumzia mbinu kama barua. Unaweza ukatumia barua katika hadithi yako, unaweza ukatumia kwa mfano ndoto. Hizo ni mbinu za kisanaa. Kwa hivyo chochote ambacho unaeleza, jaribu sana kusema mengi kwa maneno machache. Kwa hivyo basi, si ajabu kuwa mwandishi anaweza kukuelekeza kwenye mandhari kwa kutumia neno moja tu ambalo lina uwezo wa kuibua taswira nyingi katika akili ya msomaji. Kwa hivyo hayo ni muhimu sana. Na kuna mambo mengine pia muhimu ambayo ningependa kuwaeleza, sijaweka kwenye slide lakini ni muhimu pia. Kwa mfano, kuna swala la mwanzo wa hadithi. Hadithi yako itakuwa na mwanzo wa aina gani? Kuna mianzo ya aina nyingi na ambayo siku nyingine labda nikipewa nafasi naweza nikazungumzia, lakini waweza kuwa na mwanzo ambao ni wa kibarua, yaani mwanzo ambao umeanza kwa kuandika barua, kwa mfano barua ya kirafiki. Waweza kuwa na mwanzo ambao ni wa kifomyula. Mwanzo wa kifomyula wengi mnajua, naanza hadithi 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 njoo, uongo njoo, paukwa pakawa, sahani. Huo ni mwanzo wa kifomyula na ni baadhi tu ya mianzo ambayo unaweza kuwa nayo. Unaweza kuwa pia na mwanzo wa kitaharuki, mwanzo ambao unaacha msomaji katika hamu ya kutaka kujua nini kitaendelea pale mbele. Kwa hivyo waweza pia kuwa na mwanzo wa kirejeshi, yaani mwandishi sehemu ya mwisho wa hadithi ndio imeanza katika hadithi yake. Kwa hivyo huo tunauita mwanzo wa kirejeshi, na kuna mianzo zaidi ya 20. Kwa hivyo hii ni mada ambayo tunaweza tukapangia siku nyingine kuizungumzia. Pia kuna miishio mbalimbali katika hadithi. Unaweza ukamalizia hadithi yako kwa, wengi mnajua huwa tunasema wakaishi raha mstarehe. Huo ni mwisho ambao ni wa kifomyula na unajua wengi wanautumia. Unaweza kuwa na mwisho ambao una maadili. Unaweza kuwa pia na mwisho wa kibarua, ukaandikia kwa mfano kama ni mpenzi wako ama mama yako, ukamwandikia barua pale mwisho. Kwa hivyo pia miisho kuna aina karibu ama zaidi hata ya 20. Kwa hivyo pia hiyo ni mada nyingine ambayo tutaizungumzia tukiwa na wakati. Ndio?
Asante sana daktari kwa hilo.
Ndio.
Pengine ningependa, kuna maswali hapa yanazidi kuingia, na kabla pengine hatujapiga hatua tuiangalie mawili matatu.
Ndio. Ndio.
Hapa kuna swali la kwanza, nasema swali langu, samahani, baada ya mkutano tunaweza kupata hili somo kwa njia ya email kwa manufaa ya kujisomea presentation. Natumai daktari atatuma, tutawatumia kwa social media pages zetu. Kuna Shiwaki kwa Facebook, Instagram na hata Twitter X. Kwa hivyo zote zitawekwa huko, au pengine ikiwa unataka unaweza kuweka namba yako ya simu hapo au email yako, utatumiwa moja kwa moja. Na swali jingine anasema ni kwa nini Tunaangazia kuhusu historia ya baadhi ya mambo katika Kiswahili, mfano historia ya hadithi fupi, tukirejelea waandishi wa Marekani au kiufupi wa Uingereza. Ina maana hatuna vyanzo vyetu katika lugha ya Kiswahili ambao ndio yetu kama Waafrika? Hilo ni swali la Twalib. Ndio daktari, pengine una lolote ya kusema kwa hilo?
Oh, okay. Kwanza nitajibu kwa kueleza kuwa nitaanza, sijui nianze na la Frank. La Frank linasema kama mnaweza kupata PowerPoint baada ya kikao hiki.
Ndio daktari.
Alafu swali la Twali, kwa nini tunaangazia kuhusu historia ya baadhi ya mambo katika Kiswahili, mfano historia ya hadithi fupi, tunarejelea waandishi wa Marekani au kifupi wa Uingereza? Oh, nimelielewa swali hilo. Swali zuri sana Twali, asante sana kwa swali lako hilo. Hili ni swali ambalo linaulizwa mara nyingi na wasomi. Kweli kabisa niseme hivi, hadithi fupi ilianza kama ngano, na unajua ngano ni fasihi simulizi. Kwa hivyo kile ambacho kilianza kuandikwa kule Marekani na Wamarekani na Waingereza walitutangulia tu katika kuandika, lakini haimaanishi sisi Waafrika hatuna hadithi fupi. Tuna hadithi fupi, labda tu kile ambacho hatukuwa tumefanya ni kuandika. Kwa hivyo haimaanishi sisi Waswahili hatuna hadithi fupi. Kwa mfano ukisoma Swahili Tales as Told by the Natives of Zanzibar, imeandikwa kwa Kiingereza ndio, lakini yale ambayo yanasimuliwa yote unapata ni mambo ya kule Zanzibar, ingawa yameandikwa na mzungu. Kwa hiyo kuandika na mzungu mara ya kwanza haimaanishi kuwa sasa ati hao ndio walikuwa na hadithi fupi, sisi hatukuwa nayo. Labda walitutangulia tu katika kuandika, lakini sisi wenyewe tumekuwa na hadithi fupi kwa sababu tumesema chimbuko la hadithi fupi ni ngano, na ngano zilikuwa za fasihi simulizi, hazikuwa zimeandikwa. Ni hayo tu ambayo naweza nikasema, na ningependa pia kukujulisha Alia, nina pia mwalimu ambaye amebobea sana katika hadithi fupi na tuko naye hapa na anaweza pia kuchangia kwa haya maswali, na pia ninyi mnaweza kuchangia kwa sababu ninyi pia ni wasomi, ni waandishi, na kuna mambo mengi ambayo mnajua ambayo tunaweza tukachangia sisi wote. Na jina lake ni Mwalimu Timothy, aliwafunza mwezi uliopita. Mwalimu Timothy Omusiko Sumba, karibu sana.
Nashukuru sana daktari. Kwa hakika nimejifunza mengi sana na nashukuru. Nashukuru sana kwa wote ambao wamejumuika nasi. Naona tuko wengi kwa takriban wanachama 70. Kwa hakika chama hiki si cha kuchezea. Mimi naitwa Timothy Msiko Usumba, mimi ni mwalimu na mwandishi. Nikiingia tu moja kwa moja kwenye swali ambalo limenifurahisha sana, swali la ulinganishi. Ni kwamba kwa hakika ulinganishi ulizaliwa kitambo na hutumika sana hata katika mahakama zetu pale ambapo labda kesi imefanyika, jambo limefanyika hapa Kenya kwa mara ya kwanza na hakimu hajui jinsi ya kuitatua ama kuiamua kesi hiyo, basi ataweza kurejelea labda kesi ilifanyika kule Marekani, kesi ya aina hiyo hiyo, kosa la aina hiyo ambayo lilifanyika labda bara Asia ama bara Uropa na kadhalika, ili akisharejelea kule naye pia atatumia busara yake na hekima yake kupata uamuzi bora. Kwa hivyo kwa msingi kwamba mara nyingi tunalinganisha hadithi fupi na historia ya Marekani, si kwamba wao ni bora kuliko sisi, ni hali tu ya kuonyesha kwamba kuna usawa.
Walitutangulia na tukafikia kufika, lakini kwa sasa tuko katika usawa wa uandishi. Pia isitoshe huwa tu ni uthibitisho kwamba mambo ambayo tunayafanya kwa sasa pia yanafanyika kwingine, na sisi pia tunapoyafanya hapa, si sisi wa mwisho. Kuna wengine labda Uganda, kuna wengine labda Zambia, ambao pia watalinganisha na yetu, wataiga kwetu, tutaweza kwenda kwa pamoja. Kwa hivyo huo ndio ushirikiano. Kwa hivyo nashukuru kwamba bado ulinganishi si udhaifu, bali ulinganishi ni hali tu ya kutaka kuona usawa wetu uko wapi na kuthibitisha kwamba tufanyayo si mapya, wengine walikwisha yafanya na wataendelea kuyafanya, na pia kuna wengine ambao pia wataiga kwetu na mambo yataweza kuwa bamba zaidi. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Timothy kwa hilo, ni ufafanuzi mzuri kumaanisha kwamba sisi pia ni waandishi na si kwamba wao ni bora zaidi kuliko sisi, ni kwamba walitutangulia na kama wasemavyo kutangulia si kufika, sisi pia tupo.
Nakubaliana nayo 100%.
Ndiyo kabisa. Kuna swali jingine hapa.
Katika kuandika tu, lakini sio katika masimulizi. Asante.
Ndiyo daktari. Kuna swali jingine hapa anasema, je, Vincent anauliza, je, ubora wa kazi ya hadithi fupi ni upi?
Alafu pia
Pengine tunaweza kulichanganya na hili swali la Sylvester Makau, anasema ni muda upi mwandishi wa hadithi fupi anafaa kuchukua ili kutunga kisa mpaka kifike hadi kutaka kukichapisha, ni muda upi ambao anafaa kuchukua?
asante sana kwa swali zuri sana. Nafurahi maswali makomavu kweli kweli, kama walivyo walimu wenyewe na wanafunzi wenyewe ambao kwa hakika ni werevu kama akili unde. Kimsingi kwa vile hadithi fupi hupaswa kusomwa katika mkao mmoja kutokana na ubanifu wake wa mambo yote, wa vigezo vyote, basi pia ni bora kuandika kiwiliwili cha hadithi fupi katika siku moja. Sasa muda huu mwingine uliosalia, hata kama utataka kufanya kwa wiki 2, wiki 3, mwezi mmoja, hata mwaka mzima, utakuwa tu ni muda wa kupitia pitia, ukipamba, ukinyosha hapa na pale, ukikoleza viungo, ukiwapa wenzako kusoma soma, ukiwapa wenzako kuhariri, kisha mwishowe ukisharidhika kwamba mambo ni mazuri kweli kweli, ndipo utamtumia mchapishaji. Manake ukifanya haraka haraka umtumia mchapishaji, kazi ikuwa bado mbichi, huenda mawazo yako ni mazuri na yatiririka vizuri, ni makomavu kweli kweli, umezingatia vigezo vyote vinavyofaa, lakini kwa bahati mbaya mchapishaji akaona kwa jicho la nje tu haraka haraka kwamba kazi hii ina makosa mengi, labda ya mateku, ina makosa mengi ya hijai na kadhalika, na kisha akaitupa kapuni. Lakini unapowapa wenzako kama Bwana Makau kwa mfano, wapitie pitie, wasomesome, waboreshe, basi itaenda bila makosa mengine mengi ya kawaida. Kumbuka katika hadithi fupi kuna makosa ya kawaida na vile vile kuna makosa ya kitaaluma. Makosa ya kitaaluma ndio mabaya zaidi, lakini makosa mengine ya hijai na mateku yako katika vitabu vyote, hata vile hata riwaya nzuri kama ile ya Siku Njema ambayo ndio bora zaidi nafikiri barani Afrika, bado ina makosa mengi sana ya kisarufi na kadhalika, licha ya ubunifu wake mzuri. Leo daktari amekuwa akinipa kitabu kutoka Tanzania, walikuwa kule Dodoma, kizuri kweli kweli, lakini ukiangalia hata tu nyuma kwenye blabu makosa tele, kingine hata hakina blabu. Unaona, kwa makosa hayakosekani. Asante.
Asante sana daktari, nadhani hilo swali limejibiwa kwa vizuri kabisa. Mwingine hapa anauliza, je, ubora wa kazi ya hadithi fupi ni upi? Ni wingi wa maneno au ubora wa kazi yenyewe? Kwa mfano, mwandishi Ken Walibora mara nyingi katika hadithi zake fupi unapata ametumia hata kurasa 2 pekee. Tafadhali fafanua hili zaidi.
Kwa hakika tayari ushajibu mwenyewe, nafurahi sana jinsi ulivyo mzuri wa mambo kama hayo. Hata mimi napenda sana ufupi. Ufupi wa mambo, ingawa una urefu wa kimawazo. Mawazo yako ni marefu, mawazo yako ni mapana, lakini umeandika kwa kuzingatia vigezo muhimu, vigezo vya ubanifu. Maanake hadithi fupi, kila kitu kinabanwa, kinabanwa, kinabanwa. Wahusika wanabanwa, mandhari yanabanwa, kila kitu kinabanwa.
Maanake mimi naamini kwamba binafsi yangu naamini kwamba kadiri unavyoandika zaidi ndivyo unapokuja mtego wa kufanya hata makosa mengi zaidi. Kwa hivyo unaona ni heri tu useme mambo unataka kusema haraka, kwa lugha rahisi, lugha nyepesi, lugha sahili, kwa ufupi zaidi, na utakuwa umeepuka makosa mengi sana, labda ya kujirudia rudia kiholela na mengine ambayo labda yanaweza kuja ujikute umeanza kuandika riwaya, umeanza kuandika riwaya fupi ukaita kwamba ni hadithi na hadithi fupi. Kwa hivyo mimi kwa mfano nikikuwa leo niambiwe kama alivyosema daktari kwamba hadithi fupi inafaa kuchezea baina ya maneno 2500 na maneno 3500. Basi mimi nitaandika hiyo, nitaandika katika upande wa chini zaidi, ungelewa zaidi. Mimi nitachukua maneno 2500 ama naandika hata maneno 2000 peke yake, ili mhariri atanijazia wakati atakapokuwa akihariri atanijazia, na ikiwa atakataa kazi yangu zaidi, basi nitapamba pamba tu kidogo, kisha nifikishe maneno ya chini zaidi ambayo ni maneno 2500. Kwa hivyo utaona kwamba Ken Walibora kwa hakika alikuwa anaandika hadithi fupi fupi, na pia alikuwa akiandika riwaya fupi zaidi. Tunaona riwaya Siku Njema ni maneno ni kurasa 100 peke yake, na ni bora zaidi. Kuna nyingine ambazo ni kubwa za ajabu, lakini mawazo yaliyomo ni madogo zaidi. Kwa hivyo tukumbuke kwamba kuna hadithi fupi fupi, kuna hadithi fupi wastani na kuna hadithi fupi ndefu. Hadithi fupi ndefu pia sio mbaya, lakini mtu anaweza kufanya makosa mengine ya kiholela na pia akajikuta akirudiarudia mambo yasiyofaa ovyo ovyo. Kwa hivyo mimi kimsingi naamini kwamba hadithi fupi fupi ni bora zaidi kuliko hadithi fupi wastani. Pia hadithi fupi fupi ni bora kuliko hadithi fupi ndefu.
Ndiyo, asante, asante kabisa daktari. Na mwingine Twalib anasema, mimi ni mwandishi kutoka bara, hivyo huwa natamani kuandika hadithi kwa kutumia lahaja za Kiswahili. Nauliza, pana ubora upi au manufaa yapi yanayoletwa na hadithi zilizosheheni lahaja za Kiswahili na labda upekee wake ni upi?
Rafiki yangu, si vizuri kuvaa joo linalokupwayapwaya. Si vizuri kuvaa kiatu ambacho kinakubana. Utashindwa kutembea vyema. Itajulikana tu kwamba kiatu hiki Timothy Msiko Osumba alikiazima kwa ndugu yake ambaye ni Adam Jibril. Vaa kiatu ambacho kinakutosha. Andika tu ukizingatia mambo ya kule ya kwenu kibara. Maana hata kama kwa mfano unatoka bara labda ya magharibi, kuna tu pia Kiswahili cha kule ambacho katika ubaya wacho pia kitakuwa kinafurahisha wengine ambao ni wa pwani pia wataona kwamba hii lahaja pia ama lafudhi hii nzuri sana jamani, pia sisi inatufaa zaidi. Unaona? Kwa hivyo usige lahaja ya pwani ikiwa wewe huna uelewa sana wa mambo yale. Andika mambo ambayo unaelewa fika. Useme uzungumzie, usichore taswira ya ndegeni, unachora kama mkokoteni. Hapo utachekwa badala ya kusifiwa utakuwa unachekwa bure. Kwa hivyo mimi nawahimiza waandishi kwamba waandike tu kutokana na mazingira ambayo wanaelewa fika, ili unapoyachora mandhari yanatoa uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Si vyema kutumia lahaja. Hakuna ubora wote katika lahaja. Hakuna ubora wote katika lahaja. Kwanza cha muhimu zaidi ni lugha sanifu. Lugha ikiwa sanifu zaidi ni bora sana kuliko lahaja zote zile. Lahaja kwa hakika ni nini? Ni lugha dufu, ni lugha ni kama malighafi ya lugha, ni lugha ambayo itasafishwa. Kwa hivyo mbona utumie lugha chafu ambayo itasafishwa ili hali kuna lugha safi? Kwa hivyo nahimiza tu waandishi watumie lugha sanifu, watumie Kiswahili sanifu. Na ikiwa itatokana maneno ya lahaja, labda hiyo tu katika mzungumzaji fulani pale katika hadithi, jinsi alivyozungumza, unataka tu uhalisia wake wa mazungumzo uonekane, jinsi alivyosema njoo hapa, njoo tule, ama njoo tule, kwa maana ya njoo, lakini isiwe kwamba hao ndio wametawala na wewe mwenyewe mambo hayo huyaelewi vizuri.
Asante, asante daktari. Na mwezi ndio daktari.
Tunawaona kuna wawili wameinua mkono kwa muda mrefu, labda tuwapatie nafasi pia. Kuna Simeon na mwingine tumewaona kwa muda mrefu wakiinua mkono, labda tuwapatie.
Haya, sawa. Simeon, unaweza kutoa sauti angalau ukauliza hilo swali lako.
Simeon Owaka.
Simeon? Nimemwona, sijui labda pengine ameweka bahati mbaya, maanake tunamuita na
Umeona?
hajaitika.
Naam, naam, naam. Daktari, nimeshukuru kwa kunipa nafasi.
Ndio Simeon.
Naitwa Simeon. Nilikuwa na swali kwamba katika sehemu ya urefu wa hadithi fupi umesema kwamba kuna mawazo mengi kuhusu kuna mataifa mengi nchini Afrika ambao wamekuwa na mawazo tofauti kuhusu urefu wa hadithi fupi. Je, nchi yetu ya Kenya tunapoandika hadithi fupi tunafaa kuzingatia urefu upi? Swali langu hilo.
Asante sana Simeon, swali zuri. Tunapozungumzia utata, si wa Afrika pekee, utata ni wa kilimwengu. Huwa wengine wanasema hadithi fupi iwe na maneno 10,000, wengine 9,000, lakini hiyo isikupatie wasiwasi, kwa sababu tayari tumepatiana vigezo vya kuzingatia unapoandika hadithi fupi, na hilo ndio litakuongoza zaidi. Kwa mfano hapa Kenya tukifuata mtaala wa CBC ambao tunatumia sasa, wanapendekeza hadithi fupi ziwe na maneno 2500 na ikizidi sana maneno 3500 ambayo nimetumia kama kigezo katika warsha yetu ya leo. Lakini unaweza ukapata katika nchi nyingine, Tanzania labda wanazingatia 4000 ama hadi 5000. Kwa hivyo cha muhimu ni kufuata masharti kulingana na wale ambao unaandikia, sababu ukikiuka watasema hii hadithi fupi imekuwa refu sana. Kwa hivyo jaribu kuzingatia unaandika wapi na wana masharti yepi. Ikiwa utaweza kufanya hayo, basi utajipata katika mahali ambapo ni pazuri, kwa sababu utaweza kuandika kulingana na masharti ambayo umepewa. Asante sana.
Na hapana ziada mbovu. Pia ningependa kumwongezea ndugu yangu kwa kiduchu tu kwamba mara nyingi hata mambo ya kiasi cha hadithi kuwa ndefu sana ama kuwa fupi zaidi ama kuwa wastani si ya nchi wala si ya bara fulani. Mara nyingi huwa ni ya shirika la uchapishaji. Kwa mfano utapata Tunu Publishers inatafuta hadithi fupi kutoka kwa waandishi mbalimbali. Kwa vile unajua waandishi huwa wanakuwa na utofauti mkubwa zaidi. Wengine wameandika fupi kupindukia, wengine wameandika ndefu kupindukia. Basi itaweza kuwabana katika swala la nini? Swala la idadi ya maneno. Kwa hivyo itawaambia labda tunataka hadithi fupi zenye idadi ya maneno bla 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 hadi bla bla bla. Hapo namaanisha kwa mfano kama ni Tunu na Tunu ni Daktari Susi, maneno 2500 hadi maneno 3500. Na hii labda Longhorn inatafuta hadithi fupi zenye maneno 3000 hadi maneno 5000. Kwa hivyo itakuwa ni bora kufuata kuzingatia yale kanuni ambazo mchapishaji anazihitaji, maana yake anajua kwa nini anazihitaji. Vivyo hivyo kuna baadhi ya wachapishaji ambao wakipeana kazi wanakubana mpaka hata kwenye maudhui. Tunataka hadithi fupi zenye maudhui haya na haya, haya na yale. Kwa hivyo usiende nje ya maudhui hayo. Ni kama barua ambayo umefungwa, labda umeambiwa andika barua kwa Alia Kasi ukimjibu kuhusu barua yake ya miadi ambayo alitaka mkutana naye mahali. Unaona umefungwa. Sasa utaandika barua ya mambo mengineyo ambayo unajua wewe umefungwa kwamba umeandike barua ya kumjibu. Kwa hivyo mara nyingi hadithi kazi cha hadithi fupi hutegemea na matakwa ama mahitaji ya mchapishaji, na ikienda sana, ikizidi sana mahitaji ya KICD, mahitaji ya KICD ambayo ni muhimu sana. Aliposema daktari kwamba mara nyingi tunaegemea CBC. Kwa hivyo CBC umekwisha tumeza na ni vyema tuandike tukikupatia masuala ya CBC.
Ndiyo, asante sana daktari kwa hayo. Naona maswali mengine mengi tumeshayajibu. Iwapo pengine unaona swali lako halijajibiwa, lakini naona katika maelezo daktari wote wawili walioelezea haya maswali mengi tumeshayajibu tayari. Asante sana Daktari Sumbi, Daktari Musyoka kwa kutupa muda wenu, kwa kutueleza, kwa kutufafanulia mengi. Kwa kweli tumejifunza mengi sana kuhusu uandishi wa hadithi fupi, ni changamoto zipi, iwapo ni urefu wa maneno, ni vipi kuhakikisha kwamba hadithi zile fupi zetu ambazo mtu anataka kuchapisha anaweza kupata kuandika hadithi bora zaidi.
Haya,
Ningependa ndiyo daktari.
Alia, kwa sababu sisi ni waandishi hapa, nina tangazo na ambalo ninaomba uniruhusu niweke kwenye nitoe hii PowerPoint ili tuweze kuona wote. Nina tangazo moja tu, sijui kama mnaliona. Mnaliona pande yenu? Hadithi fupi gredi ya 10 publisher.
Bado.
Naam.
Oh, mnaona eh? Ndio. Mimi kama mwalimu pia nina shirika la uchapishaji, na shirika la uchapishaji laitwa Tunu Publishers, na mara nyingi napenda kuwapatia watu fursa ya kuandika ili waweze kuboresha stadi zao za kuandika. Kwa hivyo kama shirika la Tunu tunaandika hadithi za gredi ya 10, na katika hadithi ambazo tunataka hadithi fupi, nimetoa maelekezo hapa ambayo ni muhimu kuzingatia, na maelekezo yenyewe ni kwamba ile hadithi fupi utaandika iwe kwa lugha ya nathari na ya kifasihi, sababu tuna mradi na tunachukua hadithi fupi kwa sasa ambazo zitachapishwa na shirika letu la Tunu Publishers. Kwa hivyo unaweza ukatutumia hadithi fupi ambayo utakuwa nayo wakati wowote ambapo utamaliza, lakini nataka uzingatie haya ambayo yako hapa, kuwa hadithi idhihirishe ubunifu wa hali ya juu na iwe ni kazi ya kubuni kazi yako, si ya mwingine. Usichukue kazi ya mtu mwingine ukatuletea, kwa sababu mara nyingi tunafanya ubaguzi na tunaangalia, je, kazi ni yako? Tunataka ukitumia wahusika kuwe na usawa wa kijinsia, kuwe na wahusika wa kiume na wahusika pia wa kike. Tunataka kuwe na vijana ama wavulana na wasichana wa umri wa gredi ya 10 katika hadithi hiyo, kwa sababu hiki ni kitabu ambacho kitasomwa na wanafunzi wa gredi ya 10. Tunataka pia wahusika wenye mahitaji maalum wajumuishwe, kwa mfano wale ambao ni vipofu, labda wale ambao hawawezi kutembea vizuri, mambo kama yale. Tunataka pia usawazishaji wa majina ujitokeze, hasa ukizingatia dini. Usitumie tu Asha Asha.
Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.